Mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye kipindi, kwenye tafakari yenye kichwa matatizo ni alama ya mkato sio nukta. Matatizo ni alama ya mkato sio nukta. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, msimamizi wa kituo cha Hija cha Mtakatifu Yohana Maria Mzee. Wazo letu ni matatizo ni alama ya mkato sio nukta, maisha yanaendelea. Somo linalotuongoza ni kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 mstari wa 10 na nukuu: na baada ya wewe kuteseka kwa muda kidogo, Mungu wa neema yote aliyokuiteni kwa utukufu wake wa milele katika Kristo mwenyewe atawaponya, atawaimarisha, atawatia nguvu na atawadhibitisha. Neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Ina maana matatizo si tatizo. Matatizo nini? Ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Kuna watu wanapata matatizo haya, wanavunjika moyo. Wengine wanapata hayo hayo, wanavunja rekodi. Kama wezi wawili msalabani, Gestas na Dismas. Gestas alipata matatizo mkono wa kushoto wa Yesu, akamtukana Yesu. Lakini mwingine akapata matatizo hayo hayo msalabani, akaomba Yesu amkumbuke. Huyu anavunjika moyo, huyu anavunja rekodi. Matatizo yale yale. Kwa hiyo matatizo sio kituo katika maisha. Matatizo sio mwisho wa mambo, mambo bado, mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Kwa hiyo matatizo sio nukta, bali ni alama ya mkato. Kuna mtu aliyesema ukweli tu kuwa una tatizo kunasaidia kama ishara ya kuwa kuna suluhisho. Katika maisha, matatizo sio firimbi ya kumaliza mchezo wa maisha. Matatizo ni firimbi ya kwenda mapumziko, ili uanze na kasi mpya, ili uanze na hali mpya, ili uanze na matumaini mapya. Katika Agano la Kale kuna kisa juu ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu wa Agano la Kale, yeye ndugu zake walimwonea gere, ndugu zake walimwonea wivu, walimwonea usuda, wakamwita kijana wa majigambo. Alipowatembelea kwenye malisho wakasema amekuja kijana wa majigambo. Kwa hiyo wakamchimbia shimo, wakamweka shimoni, alama ya mkato. Lakini baadaye wakamtoa kwa ushawishi wa kaka yake, wakamuuza kwa Waishmaeli, akawa mtumwa, alama ya mkato. Baadaye akanunuliwa na Farao, akafanya kazi kwenye nyumba ya Farao kama houseboy. Na pale pale kuna kisa kikatokea, nitakielezea siku nyingine. Wakamsweka, wakamweka gerezani, akawa mfungwa, alama ya mkato. Lakini Mungu akamuinua. Matatizo ni alama ya mkato, sio kitu. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza, matatizo ni vikwazo vya muda. Yosefu alimwekea vikwazo vya muda, walimwekea vipingamizi vya muda, hiyo ndiyo alama ya mkato. Pointi ya pili ni usumbufu wa muda. Matatizo ni usumbufu wa muda. Tukisoma katika Agano la Kale kuna kisa juu ya Yeremia. Yeremia sura 38 mstari wa 6 tunasoma hivi: basi wakamkamata Yeremia wakamtupa katika kisima cha mwana wa mfalme. Lakini baadaye mfalme alimtoa. Nabii Yeremia alipakwa matope, alitukanwa, lakini baadaye mfalme akamtoa. Ilikuwa ni usumbufu wa muda. Kuna aliyesema dhoruba linapopita hatutakumbuka ulivyoweza kustahimili, ulivyoweza kuendelea kuishi. Hautakuwa na uhakika kama dhoruba imeisha kweli. Kitu kimoja cha hakika, unapotoka katika dhoruba hautakuwa mtu yule yule tena. Hautakuwa mtu yule yule tena. Kwa hiyo ni usumbufu wa muda. Ndiyo wakati fulani mwewe upindua kiota na kufanya ndege wadogo au makinda kutoka, anavuruga kiota, anawasumbua ili makinda watoke, waruke, wajifunze kuruka. Kwa hiyo Mungu analeta tatizo, au labda tatizo linapotokea inakuwa ni usumbufu wa muda ambao ukiwa na ustahimilivu itakusaidia katika maisha. Lakini alivyosema Mtakatifu Athanasius, hata katikati ya majaribu Mungu hufungua mlango wa ukombozi. Katikati ya tatizo Mungu anafungua mlango wa ukombozi. Pointi ya tatu, matatizo ni maumivu ya muda. Ndio maana tunaita alama ya mkato, ni maumivu ya muda. Soichiro Honda Alienda kuomba kazi kampuni ya Toyota ya magari, wakamnyima kazi. Yeye ni injinia, amekata tamaa na maumivu moyoni, akaomba afagie, wakakataa. Kwa hasira ya maendeleo na maumivu makali, akaanzisha kampuni yake, akatengeneza kibaiskeli, akakiwekea injini. Kilichobaki ni historia. Ndivyo kampuni ya Honda ya pikipiki na magari ilivyozaliwa. Usikate tamaa katika maisha, ni maumivu ya muda. Maisha yanapokupatia limau, tengeneza juisi basi. Usiishie kusema limau ina ukakasi, limau ina uchungu. Tengeneza juisi, weka sukari, weka asali. Kila tatizo ni zawadi, kila matatizo, bila matatizo tusingekuwa katika maisha. Ndugu msikilizaji, matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Kwa maana gani? Kwa maana pointi ya kwanza ni vikwazo vya muda, pointi ya pili ni usumbufu wa muda, pointi ya tatu ni maumivu ya muda. Hata Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani aliumia siku ya Ijumaa Kuu, lakini maumivu ya muda, siku ya Jumapili ya Pasaka akafufuka. Ndio tunasoma katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, kwa ajili ya furaha ya baadaye aliustamili msalaba, asiangalie aibu yake, naye amekaa kulia kwa kiti cha enzi cha Mungu. Ndugu msikilizaji, usikate tamaa. Matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Na usikose kupata kitabu changu Matatizo si Tatizo. Kinapatikana maduka ya vitabu mengi. Utapata duka la vitabu la Daughters of St. Paul pale Dar es Salaam, ama Container karibu na St. Joseph pale Dar es Salaam. Lakini utapata kitabu hiki hiki katika maduka ya vitabu pale Bukoba, duka la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Katoliki pale ilipo kanisa kuu. Lakini utapata Bugando Bookshop karibu na parukia ya Bugando, jimbo kuu la Mwanza. Ndugu msikilizaji, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.